Taka hatari za matibabu zikiwemo rekodi za wagonjwa ziligunduliwa zimetupwa kando ya barabara katika eneo la Barut, Nakuru Magharibi. Uchafu huo ambao ni pamoja na sindano zenye damu pamoja na vifaa vilivyotumika vya kupima ugonjwa wa HIV vilipatikana vimetupwa mita chache kutoka shule moja ya msingi. Mwanahabari wetu George Kieru alifika mahali pale na kuandaa taarifa ifuatayo.
Maabara ya Dalim mjini Nakuru ilijipata mashakani baada ya stakabadhi zinazohusiana na kituo hicho kupatikana zikiwa zimetupwa pamoja na taka hatari za matibabu kando ya barabara.
Tumeona pale kuna zile HIV kits ambazo watu wametestiwa, ambazo sio moja, ni mingi, na tumeona watu ni positive.
Vifaa hivyo hatari pia vilipatikana karibu na mto, jambo ambalo limezua wasiwasi kwa wakazi wakihofia uchafu huo ulitiririka na kuingia kwenye mto baada ya mvua kubwa kunyesha.
Hapa vile inanyesha hivi, maji inachukuaga hizi vitu inapeleka kwa mtoni. Upande wa chini ng'ombe pia wanakunywa maji hapo mtoni.
Mmiliki wa maabara ya Dalim alikanusha madai hayo, akilaumu kampuni ya usimamizi wa utupaji taka ya Dynasty Hygiene kwa kushindwa kutekeleza majukumu walioafikiana.
We went to his office. We found that the office was closed. Seems he has been operating as a briefcase company. It's only the receipts that can confirm that truly the wastes, part of the wastes were mine.
Sisi hatuwezi beba mzigo tuweke mahali popote. Hiyo ndio sheria iko, na ndio unaonanga tukipeana hiyo barua inasemanga uchafu ikishatoka kwao, hiyo ni yetu.
It can expose them to infectious diseases, including HIV, AIDS, we have TB.
Ni takriban mita 100 kutoka eneo hili ambalo uchafu ulitupwa hadi shule ya msingi ya Cherish, lakini hali ni tofauti hii leo, kwani uchafu huu umetolewa na serikali ya kaunti baada ya kupokea ripoti, ingawa hatujaweza kuthibitisha ni watu wangapi haswa wanafunzi walitangamana na taka hizi hatari. George Kieru, NTV katika kaunti ya Nakuru.